Naam, asante sana kwa kusalia na KTN leo Weekend. Karibu tena mtazamaji. Kwa wengi ni mtu mkakamavu asiyeyumbishwa na chochote, ila kwa wengine ni mtu mpole, mtulivu, asiyesema mengi. Lakini ni upi mtazamo wa wazazi wake? Leo hii tunamwangazia aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC Wafula Chebukati, ambaye uongozi wake akiwa mwenyekiti wa tume hiyo ulisheheni matukio ya aina yake. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
I swear by the Almighty God.
Wafula Wanyonyi Chebukati alipoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa mwenyekiti wa tume ya IEBC mnamo Januari mwaka 2017, ni wachache waliokuwa na ufahamu kumuhusu. Ila kwake Chebukati aliyezaliwa miaka 62 iliyopita katika kijiji cha Matisi eneo la Chwele, kaunti ya Bungoma, amejizolea sifa za kuwa mtu mnyamavu asiyesema kwa wingi, ila mtu aliye na misimamo mikali hasa kwenye maamuzi yake. Akiwa na umri wa miaka 4, Wafula Chebukati alijiunga na shule ya msingi ya Matisi katika kaunti ya Bungoma kwa ajili ya masomo yake ya msingi. Ila babake anasema nyota yake ya uongozi ilibainika mapema siku chache tu baada ya kuzaliwa. Baada ya kuyakamilisha masomo yake ya msingi, Chebukati alijiunga na shule ya sekondari ya wavulana ya St Peter's Mumias Boys, lakini baadaye alihamia shule ya sekondari ya Friends School Bokoli katika kaunti ya Bungoma. Kisha baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Lenana kwa ajili ya masomo yake ya A-level alikofuzu kwa kupata Division 1 iliyomwezesha kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea uanasheria.
Kusaliwa Wanyonyi alisaliwa kuwa hapana kuwa na malaria ya kusumbua mtoto, anakuwa tu haraka haraka na anaanza kusoma.
Mamake mzazi Joina Wafula anasema mwanawe alizaliwa mtu wa kusema machache tangu utotoni, ila alikuwa mwerevu na mwenye hekima. Aidha, amemtaja mwanawe watatu miongoni mwa watoto 11 kwa kiongozi mwema katika familia.
Maneno yake ni kuwa kitoko kusema moja na anatosha, unamuuliza na anasema tu.
Kijana Chebukati ni mtu mtulivu sana, ambaye hakukuwa na maneno yoyote, hata tangu asome mpaka afikie kiwango hiyo achakosana na mwenzake. Ati tumesikia mtoto yenu amepikana na wengine kwa shule, amefanya nini?
Lakini ni kwenye jukwaa la taifa ndipo Wafula Chebukati ameibua mitazamo tofauti, huku wengi wakimsifu na wengine wakimkashifu. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 6 alipokuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC, matokeo ya kura za urais yamekuwa yakizua pingamizi kwa madai ya wizi wa kura. Mnamo mwaka 2017, Kenya iliandikisha historia baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali kura za urais na kusababisha marudio ya uchaguzi. Ila ni katika uchaguzi wa mwaka 2022 ndipo Chebukati alipojizolea sifa kutoka kwa Rais William Ruto na viongozi wengine kwa kumtaja kuwa mtu mkakamavu asiyeyumbishwa na misukumo na ushawishi wa watu. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, bila shaka asante sana Miti. Na kuna